Kwingineko, gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge ameitetea serikali kwa hatua iliyochukua kuongeza kiwango cha deni kwa kuchukua mikopo kadhaa ili kupambana na janga la corona. Serikali sasa ina deni la umma ambalo linakisiwa kuwa asilimia 64.6 ya thamani ya uchumi wa nchi. Gavana ameelezea umuhimu wa kuhakikisha kwamba kiwango hicho cha deni kinadhibitiwa ili kisifikie viwango vya kuporomosha uchumi kabisa.
The most recent data that we have is end June, and that had increased to 64.6% of GDP. So debt as a share of GDP. It was appropriate to provide financing for the needed expenditures, but it is therefore more urgent and appropriate to anchor a recovery to the more normal, let's say, debt levels in the medium term. It had to happen. Virtually every single country had to borrow in order to deal with those urgent COVID issues, as we all understand it. It was an existential problem, frankly.